Fire. Wacha nione salamu ya William Ruto, salamu ya William Ruto.
Aya, vijana hoye! Tafadhali tunaweza keti chini. Pwani hamjambo? Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ni leo si leo. Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa hayajakuwa. Si ni leo jameni? Basi kwanza mimi nafurahi sana kufika hapa Pwani siku ya leo, na tumekuja hapa kwa shughuli ya muhimu sana. Nataka niwaeleze ya kwamba kazi ya rais ni kazi nyingi sana, na nimekuja hapa sio kwa sababu nimekosa kazi, sio kwa sababu nimekuja matembezi, na sio kwa sababu nimekuja hapa utalii. Mimi nimekuja hapa kwa sababu shughuli ya biashara ya vijana wa taifa letu la Kenya ni shughuli ya muhimu sana. Katika manifesto yetu tulisema ya kwamba mambo ya ajira ya vijana ndio changamoto kubwa sana. Tunatumia pesa ya serikali kusomesha watoto wa Kenya. Kila mwaka tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wa Kenya. Na ni vizuri wakati tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wetu katika shule ya chekechea, ya primary school, ya secondary school, ya university, ya colleges, pia lazima tuwe na mpango maalum ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wakitoka shuleni lazima tuwapange na vile masomo yao, elimu waliopata, ujuzi waliopata inaweza kutumika katika kuendeleza maisha yao na kuendeleza taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tumefanya mambo matatu ya muhimu. Kwanza, tulisema ya kwamba katika taifa la Kenya, kama kuna empowerment that any society can give, if there is one single empowerment that a nation can give to itself, is to make sure that every child in Kenya anapata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu pesa ambayo tulikuwa tunatumia kusomesha watoto wetu miaka mitatu iliyopita ilikuwa shilingi bilioni 500. Kwa kutambua umuhimu wa masomo, tumeongeza hiyo pesa kutoka bilioni 500, mwaka huu tunatumia shilingi bilioni 702 kuhakikisha ya kwamba number 1, tumejenga madarasa 23,000 mpya. Tumenyorosha ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi. Tumeajiri walimu zaidi 100,000. The largest employment of teachers in the Republic of Kenya ever since independence. Na jambo la tatu, tumeweka pesa zaidi katika HELB, tumeweka pesa zaidi katika mpango ya new funding model, student-centered funding model, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu katika colleges na universities wanapata nafasi mzuri ya kusoma, na university na college iwe na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Elimu inatupatia usawa kati ya mtoto tajiri ama mtoto wa maskini, wanakuwa sawa kila mtoto akipata nafasi ya kusoma.
2022 masomo ilikuwa na matatizo makubwa sana. Tulikuwa na shida na CBC, hatukukuwa na madarasa ya kutosha, hatukukuwa na waalimu ya kutosha. Universities zilikuwa na matatizo mengi, karibu zingine zinafanywa ikawa bankrupt. Lakini 3 years down the road, we have sorted out the mess that was there in our education sector. We have built 23,000 new classrooms. We have hired an extra 100,000 teachers. We have changed the funding model and we have straightened the CBC curriculum. Today, we have a competence-based education program that is properly aligned to the requirements of the market and to the requirements of the 21st century. Hata na hivyo, tukasema vijana wetu wengi wakitoka shuleni lazima tuwe na mpango ambayo itafuatilia. Na sababu hiyo ndio tuko na mpango mara nne ya vile vijana wakitoka shuleni, what is going to happen to our young people when they get out of school. Miaka nenda miaka rudi tumekuwa tukisema ajira, lakini ajira haiwezi kupatikana, lazima ipangiwe. There is no opportunities for employment that will happen. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimefanywa nini? Yes. Na ndio sababu hiyo tunasema for us to have opportunities for young people in Kenya when they get out of school, we must have a deliberate, coherent, intentional plan for the young people of Kenya to have opportunities when they get out of university, when they get out of school. Na ndio sababu hiyo leo tuko na mpango mara nne. Wacha nizungumzie hii ya Nyota. Hii ya Nyota ambayo tumekuja hapa ni kwa sababu tumesema tunataka vijana kati ya miaka 18 na 29. Na tumesema tunataka vijana wa kutoka kila kijiji. Mara nyingi kukipatikana nafasi, wale wanaojulikana, wale wako na connection, wale ambao wako na patronage, wale wazazi wao wanajulikana, ndio wanapata hiyo nafasi. Tukasema ya kwamba tunataka mambo mawili ya muhimu. Number one, tunataka hii kitu masomo, hii program ya Nyota ianze pale chini. Tulisema vile vile hatutaki mpango huu huwe ni mpango ya vijana ambao wanajulikana na chief ama anajulikana na MCA ama na mbunge ama na governor ama rafiki yake anajuana na rais. Hapana. Tulisema kila kijana wa Kenya hauhitajiki kujuana na mtu yeyote, wewe na simu yako. Mimi nataka niulize katika mkutano huu, nyinyi vijana ambao mko hapa leo, kuna mtu ameketi hapa kwa sababu alisaidiwa na mwenzake? Kuna mtu hapa alipatiwa nafasi na chief? Kuna mtu hapa alipatiwa nafasi na mbunge ama MCA? Si kila mtu amejituma hapa na simu yake? Ni kweli ama si kweli? Kila mtu, kila mmoja wenu, wewe kama uliona kwa mtandao ama ulisikia kwa mtu fulani, ilikubidi wewe uende kwa simu yako *254# ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa tukutane pale showground. Wewe ndio huyu hapa, na utatoka hapa leo na pesa zako 25,000 ya kwanza. Vijana hoye! Vijana hoye! Because we wanted it to be devoid of interests. And that is why we are saying this program is not about who you are, who you know. It's not about what connection you have. It's not about patronage.
It's not about connection. It's about you as a person and your ability to be able to do stuff for yourself. Kwa hivyo kila mmoja hapa alifinya *254 ama mlifika hapa namna gani? Si kila mtu amejituma jameni? Nyinyi ni watu wa kujituma. Hebu nione wale watu ni watu wa kujituma hapa. Kila mtu, kila mmoja wetu ni wa kujituma, si namna hiyo? So leo hii program ya Nyota ni kwa sababu tunaelewa ya kwamba kuna vijana hawajaenda college, pengine hawana biashara, na sio kwa sababu hawana uwezo wa kufanya biashara, ni kwa sababu pengine hawajapata nafasi ya kupata vile wanaweza kufanya biashara. So this is one program. Tuko na program ambayo itafuata ambayo inaitwa Recognition of Prior Learning. Tuko na program ambayo inafuata ambayo inaitwa On the Job Experience. Tuko na program ambayo inafuata ambayo ni ya Access to Government Procurement Opportunities. Kwa hii mpango ya Nyota, vijana 820,000 watafaidika na hii program ya Nyota. Vijana kama nyinyi hapa, kufikia leo hii program ya Nyota kwa hii business support tumefikisha vijana 114,000 tayari wamepitia na hii pesa. Mkipata pesa zenu hapa Mombasa leo. Tumebakisha vijana 6,000 ndio tufike vijana 120,000 wanaofaidika kwa hii mradi ya mpango ya Nyota. Tuko na program ingine, na kabla sijaenda kwa hiyo program ingine, niko hapa na waziri wangu Salim Mvurya. Yeye na Mheshimiwa Oparanya ndio wanaendesha hizi program. Hiyo program sasa ya on the job training, kuna program ingine ya recognition of prior learning, tuko na program inayofuata ya access to government procurement opportunities. Tunazungumza na ninyi hapa, lakini wenzenu wengi hawajapata nafasi kama vile nyinyi mmepata nafasi. Mimi nawazungumzia wale wako nyumbani ambao hawajapata nafasi mliopata nyinyi, ya kwamba hata na wao hatujawasahau, tuko na mpango yao. Tafadhali muwaeleze wasife moyo, bado tuko na mpango awamu ya pili, awamu ya tatu, mpaka tuhakikisha kwamba tumewafikia vijana 820,000 by the end of this year. We will have covered 820,000 young people under this program of Nyota. Nataka nimuulize Mheshimiwa Salim Mvurya awaeleze hawa vijana recognition of prior learning, on the job experience, access to government procurement opportunities. Wale vijana ambao hawako hapa, waziri, how will they be roped in? How are they going to be part of that other program?
Asante sana, Your Excellency. Vijana hoye! Vijana hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza asante sana kwa sababu kwa mara ya kwanza katika nchi yetu wewe umebuni mradi ambao haubagui vijana. You've designed a program that is accessible and it is transparent. Baada ya hii business support, tuko na ile sehemu ambayo inatafuta vijana wale ambao hawana ujuzi lakini wangependa kuwa na ujuzi. Kuna vijana wengi, Your Excellency, katika nchi yetu ambao wangependa kuwa makanika, wengine mambo yao ya saloon na mambo mengine mengi electrical, lakini hawajapata nafasi ya kusoma. Katika kitengo cha pili tunasaidia vijana ambao wako katika namna hiyo, na kupitia hiyo hiyo 254 unachagua on the job experience. Na hawa ni vijana, Your Excellency, ambao wakisha pita zile hatua tutaweza kuwaunganisha na kampuni, tutaweza kuwaunganisha na wana biashara katika ule utaalamu. Kwa mfano, kama wanataka kusomea mambo ya mechanic, tutawaunganisha na local garage ambayo iko katika wale master craftsmen, na watasoma pale kwa miezi 6. Katika hiyo miezi 6, Your Excellency, kila mwezi watalipwa shilingi 6,000 ili kumudu hayo masomo. Kwa hivyo, Your Excellency, kwa ufupi, kijana mmoja ambaye atakuwa kwa hiyo program, serikali ya Kenya itamlipia 36,000 kwa hiyo miezi 6. Alafu baadaye watafanyiwa utahini, watatahiniwa, watafanyiwa assessment ili wapatiwe certificate, nao waweze kujulikana ujuzi yao, ujuzi ambayo sasa watakuwa wamefanya kwa uzoefu, na waweze sasa kuingia kiwanjani kufanya biashara ama kuajiriwa katika kazi. Your Excellency, kufikia leo wakati ulifungua hii program ya mambo ya on the job, kufikia leo kuna vijana 306,708, 306,708 kufikia leo ambao wametuma maombi, na kwa jumla tukijumulisha na wale walituma mapema tuko na vijana 573,584 kufikia asubuhi ya leo. Na katika hawa vijana tutaweza kuchukua wale 90,000 ambao watafaulu kwa hatua ya pili. Your Excellency, pia katika kitengo kingine tuna vijana wengi wa taifa la Kenya ambao wana ujuzi, wengine ni wajenzi, wengine wanafanya mambo ya mechanic na mambo mengine, saloon kuendelea, lakini hawana certificate. Kazi wanajua na certificate hawana. Katika hii program, Your Excellency, vile ulivyo design ni kwamba vijana hao tutawaweka kwa mpango wa recognition for prior learning, ambayo vijana wenye ujuzi watafanyiwa assessment na vitengo ya serikali, na serikali ya Kenya italipa ili waweze kupata certificate na waweze kutambuliwa. Na kitengo ya mwisho ni wale vijana 600,000 ambao sasa watasomeshwa mambo ya zabuni, wafaidike kwa serikali gatuzi na serikali ya kitaifa. Your Excellency, umefanya hivi kwa sababu wewe unafahamu mahali Kenya inaenda, ile yale maono yako ni maono makubwa ya taifa la Kenya liweze kutoka ulimwengu wa tatu liingie ulimwengu wa kwanza. Na katika safari hiyo, Your Excellency, hutaki kuacha mtu yoyote nyuma, na ndio maana hawa vijana wa Kenya katika safari ya Singapore hutaki kuacha hata mmoja wao. Leo hii wanapopata biashara yao, hawa vijana they will not be available kwa maandamano, kwa sababu tumeona wengine wanatamani hawa vijana ili wawapeleke kwa maandamano. Hawa wanabiashara hawawezi kuenda kwa maandamano. Hii nyota iendelee isiendelee? Hebu nione nyota iendelee isiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Mungu awabariki, asanteni sana. Thank you very much, Your Excellency. Thank you.
Thank you, Waziri. Sasa mmeelewa mambo. Wale vijana walio nyumbani, vile nyinyi mlio hapa mlifanya *254# mkaenda kwa business support. Sasa iko nafasi ingine, *254#, enda kwa on the job training, ama enda kwa recognition for prior learning, ama uende kwa maneno ya access to government procurement opportunities. Bado tuko na nafasi kwa sababu we have a deliberate, concise, intentional plan ya vijana wa taifa letu la Kenya. Awamu ya pili, this is just one plan ya Nyota. Tuko na mpango mwingine. Nyinyi mlisikia wakati tulianza serikali hii, Tulisema vile nchi zingine duniani wanavyofanya, kuweka mpango ya public infrastructure development, kujenga mabarabara, kujenga madaraja, kujenga manyumba, kujenga hostels, kujenga soko. Na sisi kama serikali ya Kenya ndio tulianzisha mfumo wa housing. Nyinyi kama vijana wa Kenya mnajua leo ukienda city yeyote Kenya, in every city in the Republic of Kenya, ikiwemo hapa Mombasa. Hapa Mombasa tuko na 14,000 housing units tunajenga hapa Mombasa. Nyumba 14,000 zinajengwa hapa Mombasa County. Ukisimama pale VOK mnaona city ambayo tunajenga pale. Katika hiyo mpango ya housing tuko na ujenzi wa manyumba, tuko na ujenzi wa hostels ya vijana wa university TVET na pamoja na KMTC, tuko na ujenzi wa masoko yetu. Katika hiyo mpango yote ya masoko, manyumba, hostels, leo tuko na vijana 500,000 Kenya mzima wanafanya kazi pale. Vijana engineers, vijana architects, vijana plumbers, vijana masons, carpenters, electricians, wale quantity surveyors, kila mtu pale. Tuko na vijana wengi wanafanya kazi katika sekta hiyo ya ujenzi. Tumeweka pesa nyingi pia katika mambo ya barabara. Saa hizi tunajenga barabara kilomita 6,000, tunamalizia by next year. Tukimaliza hiyo barabara kilomita 6,000, tumeweka mpango ya kilomita zingine 28,000 ndio tuwe na development ya public infrastructure ambayo itaajiri vijana wa taifa letu la Kenya. And it is an intentional plan ya kupanga vile ajira itapatikana katika taifa letu la Kenya. Vijana wengi wanatoka kwa TVET, vijana wengi wanatoka university, vijana wengi wanatoka kwa mashule yetu, lakini tusipokuwa na mpango maalum, hawa vijana watahangaika, hawa vijana watatumika vibaya, na hawa vijana watakosa maisha yao. Na ndio sababu hiyo mimi nataka nimuite dada yangu Alice Wahome akuje hapa. Yeye ndio waziri wetu wa mambo ya Lands and Public Works, Housing and Public Works. Atueleze kwa kifupi mahali tulipo sasa katika hiyo mpango.
Wapi makofi ya Waziri Alice? Asante sana, Your Excellency. Let me pick from where you left. Na nikuambie pongezi kwa sababu ya ile support umetupatia kama wizara. Ndio tufike hapa, Your Excellency, ni kwa sababu Wakenya wameturuhusu kuchukua pesa ambaye tunaita housing levy. Hii ni pesa ya Wakenya. So far, Your Excellency, we have close to 500 project sites. Before we put in the hostels and prisons, institutional housing. Kwa kila project site, Your Excellency, the minimum, this is a housing, we have between 500 and 1,000 youth, both gender, working in our sites. Tuna vijana zaidi ya 500 mpaka 1,000. Kuna wakati tunachukua up to 2,000 wakati kazi iko nyingi, Your Excellency, na tunalipa sawasawa. Hakuna site tumeingia tukawa na malalamiko ya vijana ambayo wanatufanyia kazi. Niseme ya kwamba, Your Excellency, recognition of forward learning through the State Department for Public Works and Housing and Urban Development. We are also partnering with the Ministry of Education to ensure wale walikuwa na ujuzi lakini hawakuwa na cheti, hawakuwa na certificate, tumewa include so that we train them also now testing and examining on the job in our sites.
And therefore, by the time they do 1 year, they already have their certificates. Your Excellency, something that people have not understood. In the markets, we are targeting 1,000 women, men, and youth in every market project. We are now approaching 400 markets built, both ESP and modern markets. Kila pahali, kila county iko na share yake. Within these three counties, Your Excellency, tumetenga 60 billion between Taveta, Taita Taveta County, Mombasa, and Kwale. 60 billion for the ongoing work. For example, Your Excellency, the Kenya National Polytechnic is a beneficiary of 1,760 hostels because of our youth. Equally, the KMTC, Your Excellency, is also a beneficiary from this program of 1,760 hostels to house our youth. Your Excellency, the construction is going on. We are now approaching our desired number, Your Excellency, is 1 million housing units. But we are now approaching, when we put all our work together, 700 housing units, Your Excellency. 700,000 housing units. Wakenya mnanisikia? Unajua hizi nyumba we are designing, building, constructing and transferring. Have you followed? Tuna design na madesigner wengine mko hapa. We build, that is construction, and then we transfer to Kenyans. These houses belong to Kenyans. Wewe ukiwa youth, hapa umefika kwa sababu ya kujituma, your effort. Na youth, nafikiri ni vizuri sasa tukubali, youth ni kujituma, effort and good work. You know, Your Excellency, this program, your government, our government has partnered with the World Bank. Congratulations, because this is personal, this is inclusive, and this goes to the core of job creation through entrepreneur supporting our youth to do their business. Lakini wamepitia nyota *254#. Nataka ni wasihi. Just listen to me. Kilifi mnasikia? Wa Kilifi mko? No, si Kilifi, Kwale, Mombasa, Taita Taveta. Sikilizeni vijana. In the affordable housing, hii nyumba ni zenu. You now have received, you will receive 25,000. Indeed, it is 50,000 because mpango ni 50,000 Kenya shillings. In your business plan, kwa ile mpango yako ya biashara vile utaenda kuipanga, nataka nikuulize, upangie pale kwa matokeo, the results, the income, the profit, upangie as you invest, you invest in affordable house. We do not have to stay in houses without water, without electricity. Na mnajua we have applications beyond the houses we have. Na ndipo nashindwa, Your Excellency, I want to confirm to Kenyans standing on your platform that once we transfer the house, the affordable house to you, tukimaliza kazi yetu kisheria kwa makaratasi yote, nyumba ikuje kwako na uanze kulipa. Nyumba ni yako, you acquire property rights, and it is not possible kisheria, kikatiba, hata ukitumia ujinga gani, haitawezekana for any person, any government to interfere with your property rights. Nyumba inakuwa ni yako, na ndipo nashindwa yule rafiki ndugu yetu wa hapo tulikuwa tunafanya kazi na yeye hapa kwa serikali, anaongea mambo ambaye sio ya kisheria, kusema that you can remove this house, you can take away Nyumba kutoka kwa yule tumepatiana, tumepea. We are not giving you. You are actually an owner by right, and therefore it is not possible for anybody to interfere with the property rights. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe tafuta kitu ingine ya kufanya siasa nayo, kwa sababu hii itakupeleka vibaya, kwa sababu what you are speaking does not end up in law under the constitution. Hata jungle law cannot give you access. When the house is mine, it is not possible. Wa Kenya, unajua they are trying to sell fear, Your Excellency, because this program has been very successful. Asante sana.
Thank you very much, Alice. Umesikia pale kwa housing tuko na nafasi ya vijana kufanya kazi. Hapa kwa Nyota mko na nafasi ya kufanya biashara. Pale kwa maneno ya digital jobs, leo nikizungumza na nyinyi hapa, tuko na ICT hubs, tuko na Jitume centers, tuko na business process outsourcing entities. Yote kwa sasa inaajiri vijana 300,000, na kabla ya mwisho wa mwaka huu, mapema mwaka ujao, tunataka hawa vijana wanaofanya kazi digital jobs wafike vijana milioni 1. Ndio tuhakikishe ya kwamba katika harakati ya kuwajumuisha vijana katika mambo ya maendeleo na kuwaunganisha vijana katika mambo ya kuhakikisha kwamba wako na ajira, wako na mapato, we are multidimensional. Our strategy involves many sectors. Tuko na sekta ya walimu, tumeajiri zaidi. Tuko na sekta ya biashara, nyinyi mko hapa. Tuko na sekta ya kazi majuu. Nikiongea na nyinyi leo, vijana wanaofanya kazi nje ya Kenya ni vijana 541,000 waliopata kazi hizo in the last 3 years. And I want to encourage, mimi nataka niwaulize vijana katika mtandao wa serikali pale kwa National Employment Authority, unaenda pale kwa website NEA, National Employment Authority Integrated Management Service. Hapo ukiweka .go.ke, neaims.go.ke, unaenda hapo ndani kuna orodha ya nafasi ya ajira katika kampuni mbalimbali duniani kote, na ni website ya serikali. Pale ukiingia ndani utajua kuna kazi Uingereza, kuna kazi Ujerumani, kuna kazi Ufaransa, kuna kazi UAE, kuna kazi Dubai. Wewe enda hapo ujiandikishe, ufuate maagizo vile nyinyi mlifuata maagizo mkafika hapa. Mwisho ukishapatiwa barua ya kuajiriwa, kama huna pesa ya kulipia gharama ya tikiti ya ndege, sisi kama serikali ya Kenya kupitia kwa Uwezo Fund, kupitia kwa Youth Fund, tutakulipia tikiti ya kwenda kazi hiyo Dubai, Ufaransa, Uingereza. Bora baada ya wewe kwenda kazini kule, hiyo pesa ya tikiti lazima uturudishie. Ndio tupate pesa ya kupatia ndugu yako pia naye aende kule umekwenda. Tunaelewana jameni? Sasa niwaulize, tukimpatia mtu tikiti ya 90,000 na huyo jamaa anaenda kulipwa 150,000 kila mwezi, si baada ya miezi 3 aturudishie pesa tupatie Mkenya mwingine? Ama mnasema namna gani? Na sikizeni bwana, kila wiki, every week we are sending between 300 and 500 young people to work in the global market because our human capital is the best human capital any company and any country can get. Wakenya ni watu wa kujituma, Wakenya ni watu wa bidii, minimum supervision, watu ambaye wako na passion, watu wako na drive.
Na watu wengi wanatafuta Wakenya kufanya kazi nje ya Kenya. Shida ilikuweko hapo mbeleni, hakukukuwa na mpango na taratibu ya serikali ya kusaidia vijana hawa wapate nafasi hizo. Now we have straightened all the employment entities. We have straightened National Employment Authority. Tumefukuza matapeli na wakora ambao walikuwa wanahangaisha vijana wetu. Sasa tuko na mpango maalum, vijana wanapata ajira na wanatusaidia kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya liko na pesa ya madola, pesa za kigeni ambazo zinakuja. Now we are receiving $1 billion more every year from Kenyans working abroad. Kwa hivyo mimi nasimama hapa mbele yenu vijana kuwaeleza ya kwamba the government of Kenya, the government you elected, we are no longer talking about jobs in an amorphous manner. We are not discussing jobs that we don't know where they are and how they are being created. We are discussing about jobs that are real. We are talking about jobs in the infrastructure market, including housing. We are talking about jobs in the digital space that are real. We are talking about jobs, export of labor that are real. And we are talking about entrepreneurship. Na ndio mmeketi hapa. Wengi walikuwa wanasema hii mpango ni scam. Viongozi wengi walisema ya kwamba hii haiwezekani. Leo imewezekana, haijawezekana? Si mko hapa leo? Si ndio? So hiyo mpango yote ndio imetufikisha hapa. Mwisho, mimi nataka niwaulize, hatuwachani na nyinyi leo. Leo tunawapatia 25,000, lakini tutaambatana na nyinyi. Kila mmoja wenu alifanyiwa training ya siku 4, ni kweli ama si kweli? Leo tunawapatia pesa ya kwenda kufanya biashara. Kila mmoja wenu mumeweka taratibu, mumeweka mpango, mumeweka plan ya vile mtafanya biashara. Tutafuatana na wewe. Tukiona pale inateleza, tutakushikilia. Tukiona mambo haijaenda vizuri, tutakufundisha. Tukiona mambo inaenda sawasawa, tutakupatia mentorship. Mumesikia ya kwamba baada ya sisi kukufanyia training tena, tutakuongezea ingine 25,000. Na ukitoka hapo baada ya 25,000 na 25,000, 50,000, hiyo ni grant ambayo ni pesa, sio mkopo, ni pesa serikali ya Kenya na watu wa Kenya wamekupatia. Mkopo ni kutoka World Bank. Sisi kama serikali na watu wa Kenya tutalipa World Bank. Wewe tumekupatia kama kijana wa Kenya. Lakini baada ya sisi kukupatia hiyo pesa, pia ukishafanya biashara sasa unaweza kwenda kukopa zaidi. Unaweza kwenda pale kwa Hustler Fund, tutakuonyesha vile utakopa zingine 50,000. Alafu kama biashara yako inaendelea utakopa 100,000. Alafu kama biashara inaendelea utakopa 150,000. Nyinyi mko tayari jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Kwa hivyo we are not just throwing money at you. We want to support you. Tunataka biashara yako ifaulu, kwa sababu biashara yako ikifaulu, Kenya itafaulu na utaweza kutusaidia kujisimamia, pengine uajiri mwenzako mmoja, wawili, watatu, utatusaidia ya kwamba Kenya hii tuibadilishe. Vijana muko? Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee na hii kazi jameni, ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? And that is why I want to tell the young people of Kenya, for the first time in the history of the Republic of Kenya, the government of Kenya has a deliberate, intentional, practical plan on how we are going to create opportunities for the young people of Kenya. We are creating jobs in the digital space. We are creating jobs, real jobs, in the infrastructure housing space. We are creating jobs in our export of labor. We are creating opportunities in the Nyota framework. That is why Close to 2 million young people who either did not have work or who did not have business today will have a business. And we are very proud that the young people of Kenya have stepped forward to work with us to make sure that they contribute to the development of our country, to the economy of our country, to the business in our country, and to job creation in the Republic of Kenya. Vijana hoye! We celebrate our young people. We celebrate their energy, their talent, their expertise, their contribution towards employment opportunities in Kenya, business opportunities in Kenya, and I want to assure the young people of Kenya that we are walking with them this journey, and no young person will be left behind. Kila mmoja wetu step forward. Kila kijana jitume. Ndio sababu hiyo tutakushika mkono, tutatembea na wewe. Na msikuwe na wasiwasi. Wale nimesikia wale majamaa wengine kule ati wanasema ati wanapanga maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye, nimewasikia kwa makini, wanawaambia vijana, nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura, watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukue bwana mkubwa na hawa vijana huna mpango yao. Mimi nimewauliza na bado hawajanijibu, si ndio? Si wale jamaa nimewauliza, nimewauliza nyinyi, sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Ati ajenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana ajenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunawaambia msitubebe ufala bwana, wasitubebe ufala. Hamuwezi kukwepa kutuambia ajenda yenu ni gani, kwa sababu tunawajua. Kwani wale watu ni malaika wamefika Kenya juzi? Si tunawajua wale jamaa zote? We know all of them. We know them. We know their capacity. We know their intellectual capacity. And we know wako chini sana. Ndio they cannot develop any plan. That is why they are hiding behind one term, sijui Kasongo, sijui must go, sijui nini. Hapo tutawafurusha mpaka wasimame hapa vile nimesimama hapa, nikawaambia vijana wa Kenya, tuko na mpango ya Nyota, tuko na mpango ya digital jobs, tuko na mpango tunatekeleza ya housing. They too, they must stand on a podium and tell the young people of Kenya what their plan is. Ni kweli ama si kweli, my friends? Kenya siyo nchi ya wajinga bwana, ama namna gani? Si sote tunaelewa? Wale majamaa si tunawajua? Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana, nyota hawana, hata akili. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Vijana wa Mombasa, Kwale na Tana River na Taita Taveta mko tayari? Taita Taveta hoye! Kwale hoye! Mombasa hoye! Muko tayari? Muko tayari? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni sasa si sasa? Na kama sio sasa, ati kama sio sasa, ati kama sio sasa, si ni sasa hivi? Muko tayari? Mumejipanga? Eh? Kila mtu amebeba simu yake. Sikizeni bwana, sikizeni. Unajua kwenye runinga, ketini kidogo. Kwenye runinga sasa watu wanawatizama. Ule jamaa alikuwa anakuita Sharon, sasa leo atakuita babe.
Unasikia bana? Lakini mwambie atulize mambo, si ndio? Utamwambia atulize mambo, aendelee kukuita Sharon, si namna hiyo? Kwa sababu pesa ni ya biashara, ama ni aje? Na wewe jamaa, eh? Ule mrembo alikuwa pale mtaa, sasa utasikia leo anasema bazuu, bazenga, wakudumu. Ama ulipe fuliza ukipata faida. Ni kweli ama si kweli? Na hapo kwenye pochi la biashara vile mlisikia hapo, pia tumeweka hapo taratibu ya vile wewe unaweza kufanya biashara. Pale iko tools ya kukusaidia kujua umelipa nani, umelipa shilingi ngapi, na ukitaka kufanya hesabu ya mwisho itakusaidia kujua every day umetumia pesa ngapi. Muko tayari? Muko tayari? Basi
Hebu tuone simu, toa simu na upeperushe ili ipate network, ipate network, ipate network, ipate network. Tuko tayari? Tuko tayari? Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni! Tutizame video.
Aya. Aya, tuketi, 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 tuketi. Wakati wacha tuangalie sasa pale kwa mtandao.
To access startup dial to the Nyota Project. To access startup capital for business support cohort 1, dial *254#. Select Nyota Project. Select Track. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, imarisha, endelesha vijana.
Aya. Basi wakati tunangojea pesa, wacha nimuite ndugu yangu Ali Hassan Joho, kwa sababu nishampatia nafasi. Wakati tunapanga biashara, vile vile tuko na sekta ya muhimu ya mining na sekta ya uchumi samawati, blue economy. Na huyu muungwana amepanga na wizara yake fish landing sites, amepanga vile wavuvi watapata nafasi ya boats, amepanga vile beach management units ama beach management units watapata pesa zao, na tutawasaidia na grant, kwa sababu hiyo kazi yote ni kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wamepata nafasi ya kufanya biashara ama kupata kazi. Mheshimiwa Ali Hassan Joho.
Kwale oye! Taita Taveta oye! Mombasa oye! Pwani oye! Mheshimiwa Rais, naona watu wako na shamra mshamra ya kungoja pesa ziingie kwa simu. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Rais, nataka niseme jana wakati nilikuwa naeleza mambo ya miradi ya blue economy ama uvuvi na uchumi samawati, kuna watu waliuliza maswali. Nataka niwaambie leo, serikali yako, intention yako ni kufanya watu wawe wafanyibiashara Na wanao wawe na uwezo mkubwa wa kujiendeleza. Your Excellency, number one, yesterday I was asked, mbona uliongea mambo ya pwani hujaongea mambo ya Lake Victoria, Lake Turkana na kwengineo? I want to confirm here to the country today that miezi 6 iliyopita tulipeana katika Lake Victoria caged farming ama uvuvi wa caged kwa 109 groups. Kila mkulima, kila kikundi tulipeana 33,000 fingerlings na feeds. Juzi wamevuna, na kwa mara ya kwanza kikundi cha watu 20, Your Excellency, wamepata mavuno ya milioni 13 for 13 million shillings, Your Excellency. For the first time, Your Excellency, we are building two big markets in Lake Victoria. Barafu, samaki, utengezaji na safe keeping of our fish. Hapa Mombasa, Pwani oye! Kwale oye! Mombasa oye! Hapa Mombasa, Your Excellency, Kisauni tuko na fish landing site. Likoni tuko na soko la samaki. Kwale tuko na Namaret 1.4 billion. Tuko na 2.7 billion ya bandari ya kileo ya samaki katika taifa letu kwa mara ya kwanza. So Your Excellency, kazi bado hii inaanza tu. And I want to say this, vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Your Excellency, it is not about the money you are giving today. It is what you inculcating in the minds and the hearts of the people. What you are doing today is not only empowerment, but you are creating business environment and business mindset for the young people of our country. We have a responsibility to carry on with the mantle in our relevant ministries. So nataka nikuhakikishie, Your Excellency, masoko tutajenga, landing site tutajenga, wavuvi tutawapa meli, safety za baharini na nini tutaweka. So vijana, muko na furaha, muko na furaha. Mambo ni namna hii, si namna hii? Hebu nionekane kwa kidole, mambo ni namna hii ama si namna hii? Mombasa mambo ni namna hii, si namna hii? Kwale ni namna hii, si namna hii? Enua mkono, simu itaingia pesa hivyo hivyo. Enua mkono juu, enua mkono juu. Mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, mambo ni mbwe. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni fire si fire? 2027 tuko na nani? 2027 tuko na nani? Hapo mbele tutapangana, Mungu akutusaidia. Asante sana mheshimiwa.
Haya, mi najua kuna mambo inaendelea na huko, lakini kwa sababu niko Mombasa leo, nataka niwaambie wana Mombasa, jana nilikutana na viongozi MCAs wa kutoka kule Kilifi. Nikifika hapa, the next time I'm here, nimekubaliana na Abdul Samad, governor wetu wa hapa Mombasa, ya kwamba pia nikitaketi chini na speaker na MCAs wa Mombasa County tukubaliane vile mambo ya Mombasa itasonga mbele. Mimi nataka niwaambie pia vijana, mnajua tulijenga stadium kubwa pale Kwale. Mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa hapa, kwa muda mrefu tumekuwa na tatizo ya stadium hapa Mombasa. Sasa tumepata suluhu. Contractor atakuja hapa in the next 2 weeks na tunataka kukamilisha stadium yenu. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 1 ya kukamilisha stadium ya Mombasa kabla ya mwisho wa mwaka huu, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, hiyo stadium ya Mombasa itakuwa imekamilika. Nimemwambia ndugu yangu Mheshimiwa Abdul Swamad vile tumekubaliana, yeye atalipa madeni yale ya zamani, mimi nitachukua kutoka hapa nitamkamilishia hiyo stadium, alafu tukikamilisha tutarudisha kwa county government waweze kusimamia na kuiendeleza. Vile vile tumekubaliana vile tutahakikisha kwamba watoto wetu pale shuleni, na nataka nimshukuru gavana wetu ya kwamba ako na mpango na mashule ya hapa Mombasa tuweze kupunguza gharama ya mambo ya chakula pale shuleni. I encourage you, my friend Abdul Samad, to work with my ministry so that you can alleviate the challenge of parents, especially on mothers, Matters to do with school feeding. Nikirudi hapa tena tutakuja kufungua cancer center mpya, one of three in the Republic of Kenya that we have installed here in Mombasa with the support and partnership of the county government of Mombasa. Na yale mambo mengine mengi tutakuja tukisema tukifika hapa. Vijana hoye! Pesa iko? Pesa iko? Imeingia? Ni leo? Ni kweli? Matapeli na waongo si tutawaaibisha? Si walituambia ati ni scam? Si walituambia haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Haya, wacha niite, and I want some feedback from some guys. Boss, mambo ni aje? Vipi? Mambo? Very good. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdul Karim Awad, mkazi wa Old Town.
Old Town.
Yeah.
Unasema jina tena?
Abdul Karim Awad.
Abdul Kahim Awad.
Yeah.
Yes, Abdul Haim. Sasa pesa iko?
Pesa iko.
Hebu ni Very good. Very good. Mpaka na saving pia imeingia ndani.
Yeah. Yeah.
So
Nilikuwa nimesubiri sana hii pesa.
hebu nieleze kwanza safari yako ya kupangana na hii mpango ya Nyota ilianza vipi?
Safari yangu ya kupatana na Nyota, nilipatana na rafiki yangu akaniambia kuna project ya Nyota, dial *254# na ujisajili. Yeah, nikajisajili and nikafaulu. Ndio.
Alafu ukaenda?
Nikaenda training for 4 days. Yeah. Breakfast tunapewa, lunch and fare 500. I wish it will be continue like 1 year. Yeah. Mr. Rais.
So lakini pale kwa training uliona kwamba ulipata kuelewa mambo, ulipata ilikusaidia kuelewa biashara.
Yeah. Yeah. Tumefundishwa business. Yeah. How to handle money, how to succeed. Yeah.
So ilikusaidia.
Imenisaidia sana.
Very good. So
Streets bana, tunahangaika sana, hatuna ajira. Ilivyotokea hii chance ya Nyota, nimefurahi. Na niko na bike yangu used, nilinunua, na saa hii nikienda hii pesa yote naeka kwa bike ili niweze kufanya delivery. Nashukuru sana Mr. President.
okay. So hebu nieleze hapo kidogo. Ulikuwa na bike yako, unafanya kazi ya delivery, biashara unachukua mali kutoka sehemu moja
Yeah. Delivery. Napeleka mahali ingine.
unapeleka mahali pengine, uko na customers.
Yep. Yeah, customers ni.